Mwenda zake Nicholas Nzau anadaiwa kujitia kitanzi Jumatatu juma hili. Hii ni baada ya pikipiki yake iliyomgharimu takriban shilingi 140,000 kuibiwa mwezi mmoja uliopita.
Mi naona chenye kiini cha kujinyonga ni kama ni wenye alikuwa ameibiwa motorbike mwezi uliopita. Sasa stress za kupoteza hizo pesa zake ndo zilifanya hivyo ajinyonge, fikiria hivyo.
Kulingana na mkewe Ruth Mwikali, alimwacha mumewe nyumbani na bintiye mwenye miezi 4 kwenda kazini, ila aliporejea alikutana na kifuli mlangoni, asijue kilichomsubiri.
Nzuri, tuka prepare breakfast kama kawaida. Mimi kwanza nikamwacha hapo nikaenda kazini, nikamwacha na mtoto kawaida, nikaenda kazini. Nikifika ndo nilikuja nikakaa hapo nje nikidhani ako hapo tu ameenda shughuli alafu anakuja. Kumbe yeye ako hapo kwa nyumba, nikaomba majirani, nikapunja kifuli, nikiingia nikakuta mtoto kwa kitanda anacheza naye amejinyonga hapo kwa bathroom.
Huku akihofia usalama wa mwana wao mchanga, aliamua kuvunja mlango na kukutana na mwili wa mumewe ukining'inia kwenye paa bafuni.
Mimi nilikuwa namwambia Mungu yupo na Mungu atamsaidia mpaka anunue mpaka gari, asione hiyo pikipiki ilipotea. Mungu yupo, atampea hata gari hata nyingi, hata sio moja, atanunua ingine. Yeye alikuwa hawker, alikuwa anaenda na soko na mimi ni hawker, nauza machungwa stage ya Garissa Mwingi.
Ruth alikimbia kuwajulisha ndugu pamoja na majirani na baadaye kufika katika kituo cha polisi cha Mwingi kuripoti tukio hilo.
Saa 12 amekuja kwangu akaniambia mtoto analia kwa nyumba. Tukatoka nje tukaenda tukavunja kifuli kuangalia, tukakuta mtoto kwa kitanda na bwanake ako kwa bafu amejinyonga. Sasa hakuna kitu kingine tumeona hapo isipokuwa bwanake amejinyonga, na tukapiga ni ripoti kwa polisi na wakakuja kwa nyumba kumchukua mwili wake.
Kulingana na kakake marehemu, wizi wa pikipiki hiyo ulikuwa pigo kubwa kwake Nicholas, kwani ndicho chanzo cha mapato yake ya kila siku, jambo lililosababisha nduguye kusombwa na mawazo usiku kucha.
Alikuwa ananiambia kwa sababu kuna siku ingine jana juzi ndio nilikuja nikamgongea nyumba, tuseme mchana hakufungua. Sasa jioni nikampigia simu akaniambia yeye alikuwa amelala na kuanga na stress usiku, analalanga mchana. Sasa ile wakati nilimuona alinielezea hivyo. Na leo nilikuwa na yeye tukaongea, akaniambia tutaongea jioni ama nipigie simu.
Mwili wa marehemu ulifikishwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha Mwingi Level 4 huku akimwacha mkewe na watoto wawili wenye umri wa miaka 3 na miezi 4. Nyabero Vina, Runinga ya Ebru.